Karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea, uvamizi wa Ukraine Urusi, na kubwa ni hiki ambacho amekiongea Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Anasema Urusi italazimishwa kuleta amani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana usiku alisema Urusi ilileta vita kwa wengine, sasa vinawarudia. Katika hotuba yake jioni, Zelensky aliongeza, ni haki tu kuwaangamiza magaidi wa Urusi mahali walipo pale wanapotekeleza mashambulizi yao. Tunaona jinsi hii inaweza kuwa na manufaa kwa kuleta amani karibu. Urusi lazima ilazimishwe kuleta amani ikiwa Rais Putin anataka kuendelea na vita, aliongeza. Zelensky alisema alikuwa amepewa taarifa na kamanda mkuu ya operation katika mkoa wa Kursk na kwamba kilomita za mraba 1,000 za eneo la Urusi sasa ziko chini ya udhibiti wa Ukraine. Matamshi ya Zelensky ilikuwa mara ya kwanza kwa afisa yoyote mkuu wa Ukraine kutaja wazi uvamizi wa Kursk kwa jina. Na mengine ambayo yanaendelea huko ni kwamba mapema siku ya Jumanne, mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine ulidungua ndege 30 ambazo hazina rubani zilizorushwa na Urusi, na asubuhi ya leo ulizuia harakati za raia wa Ukraine ndani ya eneo la kilomita 20 linalopakana na Urusi. Katika kukabiliana na uvamizi wa kushtukiza wa Kursk, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imeleta vita kwa wengine na sasa vinakuja nyumbani. Wakati rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Kiev itapokea kile ilichokiita jibu linalofaa kama ukumbusho. Urusi ilizindua uvamizi wake kamili wa Ukraine mnamo mwezi wa pili mwaka 2022. Ingawa Ukraine ilianzisha uvamizi hapo awali, ndiyo mara ya kwanza vikosi vya kawaida vya Ukraine vimetumiwa kwa njia hii na kuweza kuishambulia Urusi. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa unaweza ukatuachia maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.